Mkuu wa mkoa pia alielezwa kwa vitisho kuwa angeweza kuwakagua watangazaji wa kipindi kama wanahusika na dawa za kulevya au kuwabana wadhamini wa kipindi hicho na pengine kuwaingiza katika orodha za kuuza dawa za kulevya iwapo wangekuwa wameendelea na msimamo wa kutorusha kipindi. Haya ni taarifa za uchunguzi tulizopata kutokea kule. Sasa ikizingatiwa kwamba kweli vijana wengi ni wadogo, vilio vilianza kutawala, na kamati imebaini kuwa kutokana na taharuki hiyo ya vitisho vya mkuu wa mkoa, hata kipindi cha Shilawadu siku hiyo hakikufungwa, kiliishia hewani. Kwa walioangalia waliona ghafla baada ya zile picha zilizokuwa zinaonyeshwa iliingia taarifa ya habari. Wale kama ilivyo kawaida kwamba wanafunga kipindi, hawakufunga kwa utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo kamati pia imebaini kuwa mkuu wa mkoa kwa takriban saa moja aliyokuwa ameishikilia stesheni ya Clouds alitoa vitisho kwa wafanyakazi waliokuwa akasisitiza kuwa yaliyotokea usiku huo yabaki ndani ya ofisi hizo na iwapo yangetolewa nje wangemtambua yeye ni nani. Na hii ndiyo maana utaona kwamba tukio lilitokea Ijumaa, pamoja na kwamba Clouds ni kituo ambacho tunajua na mitandao ya jamii pale kuna vijana vijana wamo, lakini lilikaa mpaka Jumapili wakiogopa kushughulikiwa. Kwa hiyo je, kulikuwa na viashiria vya kuingilia uhuru wa uhariri? Ni kweli kamati imebaini kwamba kulikuwepo uvunjifu wa sheria na uingiliaji wa uhuru wa uhariri wa vyombo vya habari kwa kiwango cha juu kutokana na vitisho na amri alizozitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda. Wakati kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza a, b na c cha sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 iliyosainiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli Novemba mwaka jana na kuanza kutumika mwaka huu, kinatoa uhuru kwa vyombo vya habari na wanahabari kukusanya, kuchakata, kuhariri na kusambaza taarifa na habari. Kwa mujibu wa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipofika kituo cha Clouds alijipa jukumu la kiuhariri kwa kuhoji nani aliyezuia habari yake inahusu kashfa ya Askofu Gwajima isitangazwe. Sasa hii ni kazi ambayo anapaswa kuifanya mhariri. Si hilo tu, kuna mbali na sheria aliyofanya Mheshimiwa Makonda ni kinyume na kifungu cha 23 cha Azimio la Dar es Salaam juu ya uhuru wa uhariri na uwajibikaji la mwaka 2011 kinachosema serikali inakuondokana na tabia ya kutumia ubabe unaozuia uhuru wa uhariri kama vile vitisho vya polisi, kufungwa jela kwa waandishi wa habari, kunyang'anya na kuharibu vitendea kazi vya habari. Pale ambapo mawakala wa serikali watapatikana na shutuma za kutenda ukatili dhidi ya wanahabari, uchunguzi makini lazima ufanyike na wahusika washughulikiwe kwa uthabiti na uwazi, na ndiyo maana tukaendesha uchunguzi huu. Pia serikali, sheria ya mawasiliano ya elektroniki nadhani nitakariri sheria hii tu, maana tumerejea sheria nyingi. Mawasiliano ya elektroniki na huduma za posta namba 3 ya mwaka 2010 katika kifungu cha 104 kifungu cha pili C inazuia chombo chochote cha habari kurusha matangazo ambayo yameegemea upande mmoja. Hivyo kitendo cha mkuu wa mkoa kulazimisha habari kuwa ikihusisha pande zote, haijahusisha pande zote irushwe, alikuwa akishinikiza kukiukwa kwa sheria za nchi. Je, Mheshimiwa Makonda alikuwa na kawaida ya kwenda pale Radio Clouds au Clouds TV? Ni swali tulilojiuliza. Ni kweli kwamba ilikuwa ni kawaida yake kwenda pale Clouds TV. Yeye alikuwa ni mgeni mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana hata walinzi hawakumshangaa alipofika anaendesha gari mwenyewe. Lakini kabla ya kulikubali hilo, tutoe mfano kwanza. Mfano, Machi 14 mwaka huu alikaa katika ofisi za Clouds hadi saa 9, saa 10 alfajiri akishirikiana na baadhi ya wahariri kuandaa taarifa ya mwaka mmoja ya utawala wake akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Pale nafikiri akaenda nyumbani akapiga maji kidogo, alafu ndiye akaenda pale Police Officers Mess, lakini alitoka pale saa 10 alfajiri. Kilichowashangaza wengi kwa siku hii ya tarehe 17 Ijumaa, alikuwa hajawahi kufika pale na askari wenye bunduki waliovaa sare, lakini pia kwa ukali ambao wa kuutarajia, kwa sababu alianza kuonekana kama haikuwa yani wote iliwashangaza mpaka walinzi walioko pale ndani na nini, kwamba alifika na silaha, na imeelezwa kwamba tangu kuzindua kwa kituo hicho miaka 17 iliyopita hawajawahi kushuhudia askari wakiingia studio na bunduki, na mgeni yeyote hairuhusiwi kuingia studio wakati matangazo yanaendelea bila ridhaa yake. Si unajua live studio huwezi kuingia, lakini yeye aliingia. Kuna swali jingine tulijiuliza, tunakaribia mwisho, kwamba je, kuna wafanyakazi wa Clouds waliopigwa mitama au vitako vya bunduki kama ilivyoelezwa kwenye mitandao? Licha ya kukiri vitisho vilivyosababisha taharuki kubwa kama ambavyo tumeeleza katika taarifa yetu hapo juu, kamati haikuona uthibitisho wowote tofauti na taarifa za awali katika baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuwa katika tukio hilo kuna wafanyakazi walipigwa kwa vitako vya bunduki au kukatwa mitama. Hakuna aliyepigwa wala kukatwa mitama, isipokuwa wale waliolia walilia kutokana na vitisho walivyokuwa wakipewa kwamba wajiandae kwenda jela miezi 6 bila kupitia mahakamani. Sasa maoni ya kamati. Kilichotokea, moja, kamati imebaini kuwa vitendo vya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam vina viashiria vya uvunjifu wa sheria mbalimbali za nchi, hususan zinazohusiana na utangazaji na huduma za habari kama ilivyotajwa hapo juu. La pili, kamati imebaini dalili za mkuu wa mkoa kutotambua ukubwa wa madaraka aliyonayo na kujikuta akiyatumia vibaya katika mazingira yasiyostahili. Na la tatu, kamati imebaini kuwa uongozi wa Clouds unastahili pongezi kwa kusimamia misingi, sheria na maadili ya uandishi wa habari kwa kukataa kuchapisha habari isiyo na mizania, unbalanced.